Kubwa sana ambalo nimeona kwenye program ni infertility, kushindwa kupata watoto. Imekuwa ni ngumu mbaya sana kwa kina mama, kwa maana kwamba linahitaji kushughulikiwa watu waweze kupata watoto.
Ndio.
Unaweza kukuta amekaa na baba zaidi ya mwaka anatafuta mtoto, mtoto hapatikani.
Mmegundua sababu nini hasa ambayo inapelekea?
Sababu kubwa ni kuna mambo mengi, lakini kuna sababu moja ambayo naona ni kama magonjwa ya PID, magonjwa ya zinaa ambao wagonjwa wanapata, wamama wanapata, alafu atibiwa vizuri, anaenda kwenye duka la dawa anapewa dawa moja au mbili, kwa hiyo inakuwa haijatibiwa vizuri, kwa maana kwamba baadaye mirija inakuwa imeziba. Sasa ikiziba na mtoto anatengenezewa kwenye mirija, kwa hiyo inakuwa ni shida. Lakini kuna shida ya hormones, hormone labda zimebadilika kutokana na vyakula ambavyo tunakula, kubadilisha mazingira ya, alafu kuna male factor. Siku hizi kumekuwa na shida ya kwenye uzazi, sio akina mama tu, bali kwenye uzazi kuna shida ya akina baba. Kwa hiyo na ni ngumu sana kwa akina baba kwenda hospitali, ambayo inachangia sasa, anayeenda hospitali tu ni mama. Unakuta mama hana shida, baba ndo mwenye shida, ila sasa atakiwa anakuja wote hospitali, natengeneza kama tunasema ni couple.
Mm.
Infertility inahitaji baba na mama. Sasa wanaokuja hospitali mara nyingi ni wakina mama, wababa hawaji.
Mm.
Wababa huwa wanafanya uchunguzi wa mbegu kama mbegu zinatosha, lakini mara nyingi hatuwapati mpaka tumwambie mama mlete, kishamleta ndo tumfanyie uchunguzi.
Mm.
Lakini haswa kwenye sasa hivi haswa nililoliona naona wa baba ndio wenye shida. Kwa hiyo tunawasihi waje hospitali na wake zao wapimwe.
Pengine natamani kufahamu au kuuliza swali hili kwa niaba ya baba. Shida imeonekana pia kuwa wapi? Hiyo kutokuja hospitali au kuna shida ya magonjwa walionayo akina baba ambayo yanapelekea mwanamke asiweze kubeba mimba?
Kwa kina baba sio mtaalamu sana kwa kina baba, lakini najua roughly ni kwamba mbegu zinakuwa zinatengenezwa na wababa kulingana na style ya maisha imebadilika. Vyakula ambavyo wanakula ni tofauti na zamani, watu walikuwa wanakula vyakula vya asili sana. Siku hizi watu wanakula chipsi, mayai, chipsi. Sasa ile inaletea kwamba utengenezaji wa mbegu unakuwa hafifu. Lakini pia kuna ambao wanafanya kitu inaitwa masturbation, kujichua. Ambayo sasa inaletea kwamba mishipa ya kwenye mfumo wa uzazi wa kina baba inatanuka. Hiyo ni factor nyingine. Lakini kuna unywaji wa pombe kupindukia na uvutaji wa sigara, nayo inachangia kupunguza uwezo wa baba kutengeneza mbegu. Kwa kawaida baba inabidi akipata ile unasema ni ejaculation moja atengeneze mbegu sio chini ya milioni 25 mpaka 40. Ikiwa chini ya hapo then inakuwa ni ngumu sana kumpa mama mimba.
Mm.
Hizo ndio sababu za kwa haraka haraka ambazo zinachangia baba wawe na mbegu chache.